Mimi naitwa Hassan Mohamed, ni shabiki wa Simba kindakindaki. Nilitaka niwashauri kidogo wananchi waangalie masuala ya swala la kuhusu mashindano ya kimataifa, lazima wajiangalie, kwa sababu hili swala sio la siku moja au la siku mbili. Maana hili sio swala la mtoto kuzaliwa na kukuta ziwa liko kifuani. Hili ni swala la mipango ya muda mrefu. Nafikiri Simba mpaka wamefikia hapa wametumia muda wa miaka 5 wakiwa wanajipanga juu ya mashindano ya kimataifa, lakini sio unaamka tu na kuamkia kwenye mashindano kama hayo. Cha kuangalia cha msingi, wao wajifunze kutokana na Simba. Kwanza mwanzo haya mashindano lazima yaangalie namna gani hatua ya kwanza na hatua ya pili. Simba walifika mahali ambapo wanapigwa goli 5, goli 4, lakini walikuwa wanasotea maendeleo yao ambapo wamefika mpaka muda huu tunapozungumza. Lakini hauwezi ukawa wamekurupuka. Ila nataka niwaambie kitu kimoja. Yanga ni sawa na mfano ambao kenge avute bangi ajione ni mamba. Haiwezekani. Lazima wajipange, waangalie. Simba alijipanga muda mrefu mpaka amefika hatua hiyo. Kwa hiyo wasiangalie ushabiki na mzuka tu ambao wanauona wao. Wanauona wao. Ila wajiangalie na wapange muda ya vision sio chini ya miaka 3, miaka 4 kwa ajili ya mashindano haya. Lakini wasiangalie mwaka mmoja au mwaka wa pili wakafikiri watapata hatua ambayo Simba wamefika. Wajiangalie, wapange vision ya muda miaka 3, 4 waweze kujiangalia kwa namna gani ambao watafikia malengo ambayo Simba wameyafikia. Lakini sio bahati Simba wamebahatisha. Simba ni mpango wa muda mrefu ambao wamejipanga, wameangalia viongozi wao, wamekaa chini namna gani tufikie hatua hiyo. Lakini si kukurupuka kama jinsi ambavyo wao wanafikiri kwa mtazamo wao. Waache mihemuko, waangalie mwanzo. Na wao wavumilivu na wasio wanapokea ahadi kutoka kwa viongozi wao kwa ajili labda wanataka uongozi au wanataka nini. Kwa hiyo wanawaahidi vitu ambavyo haviwezekani kwa muda huu. Nafikiri hili ndio la kuwashauri tu wananchi nini cha kufanya.
Mimi kwa majina ninaitwa David Kirenga, ni mshabiki wa timu ya Simba na Yanga ni watani zangu, na ningetaka nitoe ushauri kwa habari ya Yanga na hatua za kimichezo ambazo wamefikia sasa hivi. Wako kwenye hatari sana wasipojiangalia. Wameshindwa kujifunza kwetu. Wana timu nzuri, wana kikosi kizuri, lakini tunashindwa kuwaelewa kwamba wanashindwaje kupenya kimataifa, na wana sifa nzuri kuliko Simba kwa ajili ya kikosi walichokitengeneza, lakini hawapenyi. Shida iko wapi? Mimi natoa ushauri kwamba wajifunze kwa Simba, watafanikiwa. Ni vema kujifunza kwa mtu aliyefanikiwa kuliko kujifunza kwa mtu ambaye hajafanikiwa. Kwa hiyo ushauri wangu ndio huo, ndugu mwandishi wa habari. Asante.
Kwa majina naitwa Saidi Simba. Kabla ya yote nataka kuwapa pole walionyang'anywa mabango yao stendi. Tuko pamoja na tutaendelea kushirikiana. Mimi ushauri wangu kwa Yanga, sina ushauri wa kuwapa kwa sababu Yanga wataki kujifunza kwa watu waliofanyikiwa. Siku zote ukiona mtu amefanyikiwa inatakiwa ujifunze kupitia yeye. Yanga kinachowaponza ni jeuri. Jeuri, wanajeuri sana. Huwezi kufahamika kwa kucheza na Kosti, huwezi kufahamika kwa kucheza na Mwadui, unafahamika kwa mechi za kimataifa. Leo hii Simba tumekwenda kimataifa, Babra amepata uongozi kafu kwa sababu Simba amefanya vizuri kimataifa. Mechi ya nyumbani Yanga ndiyo mechi ambayo alikuwa anatakiwa aweze kushinda akiwa nyumbani. Sasa nyumbani kwako umeshindwa, unakwenda ugenini. Sioni kabisa, sioni habadani. Na naomba wana Yanga wote wanielewe, sioni habadani kwamba Yanga wanaweza wakapindua meza. Na haya mambo ya uzalendo ni uzalendo kwa timu ya taifa, si uzalendo kwa klabu za hapa nyumbani.
Piga makofi. Piga makofi kwake kaka mkubwa.
Nakumbuka mwaka 2007 tulicheza mechi na Libolo ya Angola. Yanga walikuja uwanja wa Taifa wakaanza kuimba uzalendo umetushinda, uzalendo. Walituzomea Simba, iliniuma sana, iliniuma sana. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi Ninachowaombea Yanga ni kwamba waende kule wafungwe goli zaidi ya 3, warudi nyumbani wajifunze. Baada ya hapo wakishakuwa na adabu na wakiwa na akili timamu wanaweza wakafanya vizuri kimataifa. Lakini mpaka sasa mimi nawaombea mabaya Yanga. Asanteni sana.
Mimi naitwa Bwana Amos, mwenyeji wa Arusha. Nataka nizungumzie kati ya mechi ya Yanga na Club Africa. Mimi kama mimi mshabiki nilikuwa naombea Yanga, na hata ikiwezekana tupige simu kule kwa Club Africa ya kwamba Simba Queen ikawasaidie kupiga ile mechi, then Simba Queen wakishashinda Yanga waende wakashiriki, maana hawana uwezo. Kwa hiyo naombeni hata viongozi wa mpira wasikilize, waombee Yanga ili wafanye vizuri kama Simba. Asante sana ndugu mtangazaji.